Habari ya muda.
Nzuri.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Jua kali lakini uko hapa kwenye hichi kituo au akademia ya watoto hawa wakiwa wanajifunza mpira. Wewe ni kama nani hapa? Kiongozi, mama, mzazi?
Mimi mzazi wa Salum Juma.
Mzazi. Mzazi wa Salum Juma. Ambaye sasa hivi tunavyoongea yuko ndani.
Yuko ndani hapo uwanjani.
Iliwezekanaje mzazi mwanamama ukaamini kabisa kwamba mtoto wangu nataka nimpeleke shule ya mpira, ikiwa wakina mama kibao huaga wanasema kabisa nikiangalia, yani sitaki mwanangu aingie kwenye fani ngumu ngumu, anaweza akaumia, mimi nikawa hoi zaidi?
Unajua kutokana na nani ya mtu. Mimi nimelizia mwanangu aje acheze mpira kwa sababu nimemwona ana kipaji. Ndio maana na yeye kaja hapa. Na mimi ndio maana napigwa juu hapa kwa ajili ya mtoto wangu au na kwa ajili ya watoto wote.
Kwa ajili ya mtoto wako atimize ndoto zake.
Atimize ndoto zake kama akina Ronaldo, akina Messi, akina Pacome, akina Samatta.
Kina Messi, Samatta, mashallah.
Ndio hivyo.
Lakini umesema umejua kipaji cha mtoto wako. Umeanzaje kukijua kipaji cha mwanao? Yaani mchakato wa kuanza kujua kwamba mwanangu kumbe ana kipaji ni ilikuwaje kwaje?
Yaani hata huko mtaani toka mdogo anacheza, wanasema mipira ya chandimu.
Ndondo, chandimu,
Ndondo, sijui. Ndio alikuwa anachezaga huko.
Ndio.
Akitoka huko, mama mimi nitakuwa mchezaji.
Do.
Nikamwambia mashallah, Allah atakujalia. Kama una kipaji hicho, maana kila mtu anapenda kipaji chake anachokitaka. Kwa hiyo nikamwambia mimi niko tayari. Kama nao uko tayari basi kacheze mpira. Mimi nakuruhusu. Ndio hivyo. Hata baba yake mzazi pia naye alikuwa anacheza mpira.
Na hilo ndo swali ambalo lilikuwa linafuata, bahati nzuri umeniwahi.
Sema ehe, kipindi hicho sema ndo unajua wa zamani, wazee wa zamani kama wanavyosema. Wewe unachelewa kwenye mpira. Si ni na nini? Mpira ndo kazi gani hiyo? Unajua kipindi hicho. Sasa hivi tunaibiwa watoto wetu kutokana tushaona vipaji vyao. Sio kama zamani. Sasa hivi ni kipindi cha sasa. Ndio maana tumewaruhusu watoto, kila mtu na kipaji chake acheze mpira.
Sawa. Mwanao ni wa kiume, lakini je, kwa mfano mwanao angekuwa wa kike na ana kipaji cha mpira ungemruhusu kuja kucheza mpira?
Ningemruhusu kwa sababu watoto wa kike wengi wanacheza mpira kama wale wakina Fatuma. Kuna mtoto mmoja anavaa juba, Namkubali sana yule mtoto.
Ndio. Feti dancer, ya Feti dancer wa Simba. Ndio. Unamkubali sana.
Namkubali.
Unamkubali sana.
Ndio maana ningemruhusu mwanangu pia.
Na mwanao anakuambia yeye anacheza namba ngapi?
Anasema namba 3.
Namba 3. Beki kisiki huyo. Kwa hiyo anacheza namba 3.
Ndio anavyoniambia.
Bwana hatari sana na sijui natamani kusikia kutoka kwako unapata hisia gani ukiwa unakaa hapo unamwona mwanao anakiputa uwanjani hapa? Unapata hisia gani kichwani kwako? Kama mzazi kabisa, mama mzazi.
Nafurahi sana. Nafurahi sana.
Ndio.
Nafurahi.
Unafurahi mno.
Ndani ya moyo wangu.
Lakini sawa, baba na mama haikuwa ngumu kwa upande wa mwanao, umesema anaitwa Salum Juma.
Salum Juma.
Haikuwa ngumu kwa upande wa Salum Juma kwa sababu wazazi wote wawili wanapenda kitu ambacho anachokifanya na wanamsupport. Kwa upande wa ndugu wanakuambiaje kuhusiana na mtoto? Hawajawahi kukatisha tamaa wawili watatu?
Hapana, wanasema vizuri sana. Hata muda sio mrefu babake mdogo alikuwepo hapa.
Baba yake mdogo alikuwa.
Kasema aje afuatilie kipaji cha mtoto wake na hata wanaye hao hapo kawaacha na anataka kuwaingiza hapa hapa.
Do. Anataka kuingiza hapa hapa Msimbazi Mseto.
Hapa hapa Msimbazi Mseto.
Sawa. Lakini kwa nini imekuwa ni Msimbazi Mseto? Kwa sababu mnakaa jirani maeneo haya haya au kwa sababu mmekichunguza hichi chuo cha mpira na mkaona kabisa kinafaa?
Tumekichunguza kiko vizuri kwa sababu hapa tushacheza fainali mara mbili hapa.
Kumbe fainali mara mbili.
Tushacheza.
Do. Na mwanao ndani.
Na mwanangu ndani.
Eh bwana. Kwa hiyo ni matunda yanaonekana.
Kwa sababu nilivyoitwa mara ya kwanza, maana niliitwa mara ya kwanza, nikaambiwa mwanao ana kipaji. Sikuamini. Nilikuja mara moja. Tena nilichukua pikipiki. Nikaja hapa kuwasikiliza. Akasema mwanao ana kipaji na hapa kachaguliwa. Kwa hiyo vipi unavyoona nini? Nikamwambia mimi nawasupport, niko tayari. Kwa sababu mwanangu ana kipaji, nishamwona toka huko nyumbani. Mimi niko tayari mwanangu acheze mpira.
Uko tena afike mbali Mama Salum, lakini umesema uko tayari mwanao acheze mpira lakini afike mbali.
Tena afike mbali.
Ungekuwa hauko tayari mwanao afanye kitu gani? Kwa maana ungeambua mwanao ana kipaji hiki, ungekuwa hauko tayari kwa kipaji gani labda?
Yeye mwenyewe anadai kwamba atakaye mwanajeshi liko.
Lakini wewe ulikuwa hauko tayari.
Yaani kwa sababu mtu akishasema ana kipaji chake, unaambiwa usimkataze, mwache.
Sawa. Lakini kama mzazi inawezekana kuna kitu tu kwamba mwanangu mimi angekuwa anataka hichi, hata ingekuwaje ningemzuia.
Nilikuwa niko tayari.
Ndio nataka jibu hapo kutoka kwako Mama Salum. Angekwambia au ungeambiwa na watu kwamba mwanao ana kipaji gani na wewe ungekikataa?
Kama nilivyokuambia mwanzo, nisingemkatalia kutokana na mwenyewe ndani ya nafsi yake kalizia kitu fulani akifanya. Kwa hiyo akasema ingekuwa sipo kwenye mpira ningeingia wanajeshi. Ndo anachokipenda hicho mwenyewe.
Ongea na wazazi wenzio ambao inawezekana kuwa hawasapoti vipaji vya watoto wao au wanahofia labda kwa sababu mzazi mwingine mwanaye akikatwa mtama tu pressure anapata yeye, hospitali anaenda yeye. Kwa hiyo ongea na wazazi wa aina hiyo.
Mimi naambia wazazi wawaruhusu watoto watoke wacheze mpira.
Wawaruhusu watoto. Mpira pia ni kipaji na mpira ni hela sasa hivi. Kile unachokifanya kitu ni hela sasa hivi.
Watu wanafanya maisha makubwa sana kwa ajili ya mpira.
Wanafanya maisha makubwa kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo waruhusu watoto, wasiwakataze.
Waruhusu watoto.
Watoe wanawake, wanaume hivyo.
Mechi mara mbili, no, finali mara mbili imechezwa hapa, wamecheza timu hii kwa maana ya kituo hichi, akademi hii, lakini ulikaa ukatazama finali zote au mechi zote ambazo mwanao anacheza. Kitu gani ambacho walifanyiwa ukaona kabisa tumbo la uzazi mimi kama mzazi limenicheza kwa sababu mwanangu kafanyiwa hiki?
Alipigwa kichwa na mpira.
Alipigwa kichwa. Ukaona kabisa kwamba
Nikasema ni moja ya mpira kwa sababu tunaona kina Pacome wanakanyagwa, wananyanyuka.
ndio.
Kwa hiyo nikasema hata mwanangu pia anajifunza hapo.
Ndio.
Inabidi atakiwa kaze, mtoto wa kiume.
Na hata angeingia kwenye fani ya ubondia ile ngumi ungesema hewala, kwa sababu mtoto ndo kataka.
Wala kwa sababu kataka.
Na kila kitu sasa hivi ni biashara.
Unajua zamani kwa tunakatazwa. Ukisema naenda kucheza wewe huko siende, hata wanajeshi watu walikuwa wanakatazwa. Wanasema mazoezi magumu yale huwezi kuyafanya, unaweza ukafa huko. Kwa hiyo sasa ndio maana tumeamua kuachia watoto kama wana vipaji vyao wafanye wanavyotaka.
Sawa, wafanye wanavyotaka. Umemzungumzia Fatma ambaye wewe unamkubali sana, unampenda sana kutokea pale Simba Queens. Na hapa ndani nimemwona dada mmoja ambaye naye anavaa kama Fatma Feti Dancer, anavaa juba lake vizuri kabisa. Soka la wanawake limekuwa na mtazamo hasi sana hasa nchini kwetu Tanzania kuhusiana na wazazi na wanajamii kuona kuwa wanawake labda hawafanyi vile, yani wanapoteza muonekano wao wa kike, wengine wakienda mbali kusema kuwa ni tomboy. Wewe unazungumziaje kuhusiana na soka la wanawake?
Mimi ninavyosema kwamba mimi nishalikubali soka la wanawake. Kwa hiyo yani watu wasiwakataze tu watoto wao, wasiwafikirie vibaya, waseme eti kama wanaume.
Ndio.
Waone tu ni washaamua wenyewe wacheze mpira, wawaachie. Wakirudi nyumbani majukumu kama kawaida ya wanawake.
Ndio. Majukumu ya wanawake kama kawaida.
Lakini kwenye akiingia kwenye mpira aingie kazini, kazini kweli.
Waachane na dhana potofu.
Waachane na dhana potofu.
Waachane na dhana potofu. Sawa, lakini kwa upande wa kituo hiki cha Msimbazi Soweto nadhani. Msimbazi Soweto, Msimbazi Mseto hapa maeneo ya Msimbazi Center.
Mseto.
Una nini labda la kuambia au la kuwashauri kuhusiana na vipaji hivi?
Wapambane tu. Tumeshukuru kwanza wametunanilia watoto wetu, wametuibulia watoto wetu vipaji. Waendelee kuwatafuta watoto wenye vipaji vyao.
Waendelee kuwatafuta watoto wenye vipaji vyao.
Wenye vipaji vyao.
Sawa, naona watoto wa kiume wangapi?
Mmoja tu, mmoja.
Ndio huyo huyo. Na ndio maana unampambania sana. Ndoto zake atimize.
Ni kweli.
Salum mmoja wa watoto ambao walipata bahati ni Salum, naweza nikasema hivi.
Namkubali mwanangu.
Unamkubali na unakubali hichi ambacho anachokifanya.
Namkubali na anachokifanya hichi.
Na kwa sababu hichi wanachokifanya watoto kushinda hapa kwa sababu wanaepuka na mambo mengi huko mtaani.
Ni kweli. Watakiwa wawe na nidhamu cha kwanza. Nidhamu, utii kila wanachofundishwa na walimu wao wawasikilize. Maana hata kama huna nidhamu, hata ukisema uende sehemu mbali hutofika kutokana na nidhamu yako mbovu.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na nidhamu mzuri utafika mbali.
Nidhamu ndio. Ndio. Utafika mbali. Basi nikushukuru sana Mama Salum kwa ushirikiano wako na kwa maneno yako mazuri kabisa kuhusiana na mwanao Salum ambaye anakiputa hapa, lakini kuhusiana na watoto wote ambao wanacheza. Shukrani mama.
Asante.